Ishara ni kwa ajili ya asiyeamini, ili aamini alafu asikilize sauti ya ishara. Bwana abariki sana. Hatuwahubiri ishara, tunaleta sauti iliyo nyuma ya ishara. Amekuja nabii kwetu ni ishara, imekuja nguzo ya moto ni ishara, lakini nyuma ya nguzo ya moto kuna sauti gani? Nabii anasema nini? Ujumbe unasema nini? Sijalishi wanapona au hawaponi, hizo zilikuwa ni ishara kunileta kwenye sauti. Nami nimefika kwenye sauti, kazi yangu ni kusikiliza sauti, ni ujue mlio wa Mama Tai. Mama Tai analiaje, ili ninapokuwa shidani akitoa mlio nitausikia. Wewe jukumu lako ni kumwamini Branham, kwa sababu nyuma ya Branham kuna Mungu. Haijalishi unampenda Mungu vipi aliyeko huko mbinguni, lakini nakubidi kumpenda Branham na kumwamini Branham. Chochote anachokisema, awe anasema anamaanisha au hamaanishi au anatania, lakini nyuma yake kuna Mungu.
Bwana Yesu abariki. Amina. Na Ayubu bado yupo, kwa hiyo niliona tena tuwe na Ayubu asubuhi ya leo. Kwa hiyo Mungu na atubariki. Mimi simnami siku zote. Mimi siku zote nipo. Siku zote nipo. Na mchungaji akikaa sana, yaani akikaa sana tu anahubiri tu, ni yeye tu amekalia tu, bado chakula cha aina moja huwa inakuwa cha kawaida sana. Lakini tukibadilisha badilisha inakuwa nzuri. Na tukishamaliza jengo hili tutawakaribisha wageni mbalimbali, wahudumu tunaowaamini kwamba wana kitu cha kutusaidia, tutawaleta sana. Tutakuwa na nyakati nyingi sana kama nilivyoahidi za kuja hapa, na tunakuwa na wiki moja nzima kuwa tu hapa tukiabudu tu na kusikiza neno mpaka tukolee kabisa. Amen. Nisema Mungu atuwezeshe tu kutupa maisha mazuri. Wakati mwingine tutakuwa tunaweza kusaidia mtu yule ambaye kabisa kwa ndani ya wiki hawezi kumudu, tunamsaidia, tunampush kidogo ili awe na amani hapa. Naamini Mungu atanifanyia hivyo. Nabii alikuwa katika hali yote ya umaskini katika maisha yake, alikuwa anamwomba Mungu ampe, amwezeshe. Na wakati Mungu anamwezesha, nabii angefanya mikutano na angelipa yeye gharama zote, anasema njoni tu. Na aliwalipia hata hotelini kwa kula na kila kitu. Kwa watu wakawa wanaweza kaenda mkutanoni na nabii akalipia gharama zote. Nishamwomba Mungu anipe fedha. Ni kwa ajili ya watoto wa Mungu. Kwamba anipe fedha tuwezeshe watu ambao kabisa wanaweza wasimudu maisha ya wanaweza simudu maisha ya kujikimu kwa kipindi fulani tunapokuwa na vipindi hapa, sababu tutakuwa tunaweza kuwa na wiki nzima kabisa tukapanga tu vipindi saa ngapi tuwe hapa na nini, watu wakaenda na maombi na neno likaendelea na moto ukawaka, kwa sababu hata hivyo tumekaribia kuondoka. Amina. Amen. Tunapaswa tuwe na ibada nyingi sana ambazo watu wanakuwa muda wote moto moto kabisa, kwa sababu huu ndio ujumbe pekee unamaliza wakati, na huu ndio ujumbe pekee ambao una Roho Mtakatifu kabisa. Roho Mtakatifu yuko kwenye ujumbe huu kabisa. Madhehebuni alishatoka, wanabaki tu na upako na mazoea basi, lakini nguvu halisi iko kwenye ujumbe wa saa. Nabii anapotokea tu huwa Mungu ameshahama kila mahali. Huwa anaenda tu moja kwa moja kwenye ujumbe wa nabii, na hivi ndivyo ilivyo mpaka leo.
Mungu wetu mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu unayetupenda na ulitupenda upeo, hata ukamtoa mwanao akaja pale Kalvari akatutengenezea njia ya kuona ujumbe wa saa. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa pendo hilo kuu, kwa sababu pasipo Kalvari tungekuwa tumepotea kila mmoja wetu. Lakini asubuhi ya leo Bwana, tunakuja chini ya hiyo damu tukijua hakuna chochote kinachoweza kutustahilisha isipokuwa hiyo Kalvari na damu ambayo ni ujumbe wako wa saa. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda mno, na wakati huu tumekusanyika mahali hapa Bwana Yesu Tunaomba tena uje ukae pamoja nasi, uzungumze pamoja nasi kupitia ujumbe wako. Tunakuomba Bwana Yesu usitupite, uje, maana ulisema mahali hapa ni mahala pa masahihisho, ni mahala ambapo tunakuja kuwekana sawa mmoja kwa mwingine. Tunakuja kutegemea hukumu yako kutoka mimbarini, kwa sababu mwaminio hahukumiwi tena, bali amepita kutoka hukumuni kuingia uzimani. Lakini tunapokuja ibadani ndipo tunayaona makosa yetu, tunaona ni wapi pa kusahihisha. Mfalme, tujalie basi tunapokuja kwenye huu mzoga wa siku hii ya leo, Bwana Yesu, tusiangaliane mmoja kwa mwingine kwa macho ya damu na nyama, bali tuangaliane tu kama walioitwa watoke na wamekuja kumega mego lao la siku, kwa sababu unalo neno la kutuambia asubuhi hii. Tunaomba Bwana Yesu kwamba utambariki kila mmoja, utaniondoa mimi mwenyewe njiani nisiyestahili kwa lolote lile, utaniweka tu kando na mawazo yangu yaweke kando, bali Bwana Yesu neno lako likapate kupata utukufu mahali hapa, kwa sababu anayeinuliwa hapa ni Kristo pekee, wala si mwanadamu yeyote anayeinuliwa nyuma ya mimbara hii, bali ni Kristo aliyotufia pale Kalvari. Libariki neno lako, bariki kusoma kwa neno lako, mbariki na kila mmoja atakayesikiliza ujumbe huu, kwani tunaomba ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Ebrania 5:11. Tutasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kwa sababu hiyo, tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tuufikie utimilifu. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wakuwa na imani kwa Mungu. Mungu naongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake. Tunaweza kuketi. Mungu awabariki sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo, na najua Mungu atatubariki sote kwa pamoja, kwa sababu tunahitaji kubarikiwa na yeye. Wangapi walikuwepo siku ya Jumanne? Bwana awabariki. Basi tunaongezea tu gia pale tulipokuwa Jumanne, tunaendelea mbele zaidi. Mungu awabariki sana. Nabii ametufundisha jambo kuu na jambo la thamani ambalo ndilo la kuchuchumilia. Bwana awabariki sana. Kwa sababu tunaishi kwenye kizazi ambacho ni kama vile mambo ya msingi hayatiliwi maanani, alafu mambo ambayo sio ya msingi ndiyo yanatiliwa mkazo. Bwana abariki sana. Kwa sababu ilifikia hata hatua Israeli walipomzoea Mungu, ilibidi Mungu awapeleke kwanza utumwani, wapate adabu, wapate kumjua Mungu ni nani, wamlilie vizuri na amwombe vizuri, ndipo wakarejea kwenye mstari. Bwana abariki sana. Ndio maana kuna wakati tunaingizwa kwenye shida, tunaingia kwenye matatizo tofauti tofauti, ni njia ya Mungu kuturejesha kwenye mstari. Bwana abariki sana. Sasa somo langu asubuhi ya leo litakuwa ni utimilifu. Paulo anasema Waebrania sura 6, kwa sababu hiyo, kwa sababu ninyi ni watu wazima. Bwana abariki sana. Sio watoto wachanga tena mnaohitaji maziwa, mwanze kuambiwa mnatakiwa msuke nywele kwa namna gani, sijui mlaze nywele vipi, mvaeje. Mnahitaji kufundishwa chakula kigumu. Bwana abariki sana. Kuna mambo ya kimsingi ni sawa, lakini kuna jambo la msingi zaidi. Bwana abariki sana. Unajua kama ulikuwa unaelekea, tuseme labda unatoka Sumbawanga unaelekea Dar es Salaam, Bwana abariki sana, halafu ukawa umepanda gari ambayo inaelekea Mwanza, ni saa 9 za asubuhi, Bwana abariki sana, ila alfajiri kabisa, wewe umepanda kwa uaminifu wote, Lakini safari yako unaelekea Dar es Salaam na umekata tiketi inaonyesha kwamba unaelekea wapi? Dar es Salaam. Lakini kwa bahati mbaya umepanda gari inayoenda Mwanza. Bwana abariki sana. Na umeingia ukachukua nafasi yako vizuri, na kwa sababu bado ni mapema na usingizi ukakuchukua, unakuja kushtuka huko Mpanda. Bwana abariki sana. Je, utaendelea na safari au utarudi uanze upya? Bwana abariki sana. Kwa sababu jambo la msingi ni kuangalia kule unakoenda, kwamba je, niko kwenye njia sahihi? Je, niko kwenye barabara sahihi? Niko kwenye usafiri ambao ni sawa na anayeniendesha atanifikisha ninakoenda? Bwana abariki sana. Swala sio spidi. Unaweza kuwa umepanda gari zuri sana, lina kiyoyozi kizuri, lina makondakta wazuri, wanakupepea na unapochoka wanakupa na chai, lakini unakoelekea siko. Bwana abariki sana. Kwa hiyo kinachojalisha ni wapi unakoelekea, ni shabaha umeilenga upande gani. Kama wewe ni mwindaji unawinda labda ni kindi au ni kuchakulo, kama umelenga shabaha tofauti, haijalishi una kifaa kizuri namna gani au una uwezo mzuri wa kuvuta kiasi gani, lakini kama shabaha umekosea, umelikosa jambo lote. Bwana abariki sana. Kwa hiyo kuna shabaha ya ujumbe na kuna kiini cha ujumbe. Bwana abariki sana. Hatujaitwa tuje tukusanyike kanisani au tujazane kanisani. Ubatizo ni sawa, unakuingiza kwenye ushirika wa kusanyiko la eneo fulani. Bwana abariki sana. Wewe unakuwa ni wa Sumbawanga au unakuwa ni wa Mawenzusi kwa kubatizwa, na unakuwa mshirika wa lile kusanyiko, na unakuwa chini ya mchungaji, na unawajibika kutoa mafungu ya 10 na sadaka na kuchangia ujenzi na kadhalika. Bwana abariki sana. Lakini hilo silo jambo uliloitiwa. Ukikaa tu hapo ni sawa sana yule mtu anaenda Dar es Salaam kakata tiketi, lakini anaelekea Mwanza pasipo kujua. Mwisho wa siku utafika Mwanza, hakuna anayekufahamu na hakuna ulichoenda kukifanya, kwa sababu hukuwa na malengo na Mwanza na wala hauna biashara yoyote ya kufanya kule Mwanza. Lengo lako lilikuwa ni kwenda Dar es Salaam. Bwana abariki sana. Sasa kuna kiini kilichotuita kwenye ujumbe. Kuna kitu ambacho kilitufanya tuache madhehebu tukaja kwenye ujumbe wa saa. Bwana abariki sana. Hatukuacha usabato ili tuje humu tukae tu tupashane joto. Bwana abariki sana. Kuna kitu fulani cha zaidi ambacho kilitufanya tuje. Bwana abariki sana. Sasa hapa Paulo anasema kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo. Kuna mafundisho ya kwanza ya Kikristo ambayo ni sawa kabisa. Bwana abariki sana. Tukaze mwendo ili tuufikie utimilifu. Kwa maneno mengine, utimilifu uko juu ya mafundisho ya kwanza ya Kikristo. Bwana abariki sana. Unaweza ukawa na mafundisho yote ya kimsingi ya ujumbe, lakini hata utimilifu hujawahi kuuanza. Bwana abariki sana. Ndio maana Paulo akawaambia kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kikristo. Bwana abariki sana. Unasemaje? Tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kikristo, tukaze mwendo ili tuufikie utimilifu. Anasema tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizokuwa na uhai. Ina maana hayo mafundisho ya kwanza ni mfu. Bwana abariki sana. Nataka mjifunge viuno na mioyo mkae vizuri, kwa sababu tunaingia ndani zaidi. Bwana abariki sana. Nilibatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, na kwambia hayo ni mafundisho mfu. Bwana abariki sana. Nimeamini ujumbe wa saa, sawa. Hayo ni mafundisho mfu. Bwana abariki sana. Ninahudhuria kanisani, nampenda mchungaji, sawa. Hayo ni mafundisho mfu. Kuna utimilifu juu ya hayo. Sio kwamba ni mafundisho ambayo hayatakiwi, hapana. Msinielewe vibaya. Lakini hayana uhai kwenye kufikia shabaha yako iliyokuleta kwenye ujumbe. Bwana abariki sana. Sikiliza, na kuwa na imani kwa Mungu, kwani ni baya? Kwani si hata Wasabato wana imani kwa Mungu? Wakatoliki si wanamwamini Mungu? Waislamu si wanasema wanamwamini Mungu? Wanazarayo wanamwamini Mungu? Hayo ni mafundisho mfu. Na ndo ufu unaanzia hapo. Kwa sababu wanamwamini Mungu na bado hawaendi kwa Mungu. Bwana abariki sana. Kwa hiyo kumwamini Mungu wala haishtui.
Kila mtu anamwamini Mungu. Hata mlevi yuko klabuni anamwamini Mungu. Hata wale wanaoshinda baa wanamwamini Mungu. Kwa hiyo tukiachana na hayo mafundisho ya kitoto ya kwamba muamini Mungu, kuna mafundisho ya juu kuliko hayo. Bwana abariki sana. Kumwamini Mungu, kila mtu atamwamini Mungu tu, kwa sababu kwa kuanzia mwanadamu ndani yake amewekewa kiu ya kumtafuta Muumba. Asipompata Muumba ataamini jiwe, ataamini mlima, ataamini mvua, ataamini ng'ombe, lakini ana imani kwa Mungu. Sema tu uelekeo ndio umekuwa sio uelekeo sahihi. Wengine wanalenga shabaha yenyewe, wengine wanakosea, lakini hayo mafundisho hayana maana. Paulo anasema hiki ni chakula kigumu. Hayo ni mafundisho mfu. Bwana abariki sana. Anasema na wa mafundisho ya mabatizo. Tena ubatizo ndio tunaokazia, kwa sababu ndio lango la kuingilia. Bwana abariki sana. Kabla hujaupata ubatizo, haya ndiyo mafundisho yaliyo hai kwako, kwa sababu ndiyo mlango wa kuingilia. Haya, umeshabatizwa, umekuja, tunakufundisha ubatizo. Bwana abariki sana. Kwani huko humu haujui kwamba unapaswa kubatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo? Haujui kwamba unapaswa uwe na imani kwa Mungu? Hayo yote unayajua, na kwa sababu unayajua yamefanyika mafu kwako. So unahitaji kitu kingine cha kukufanya kuwa hai ili uendelee kushaukia kitu kingine cha ziada. Hiyo ndio imefanya watu wameridhika, wamekaa kwenye ujumbe kwa sababu anajua anamwamini nabii, amebatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, anakaa tu ibadani, amepumzika kabisa, hana cha kufanya. Unakuwa umekosa shabaha. Bwana abariki sana. Anasema na kuweka mikono. Wagonjwa inatakiwa wapone. Ibada zetu zinatakiwa ziambatane na uponaji, kwa sababu ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa hiyo kuwekeana mikono, sijui kufufua wafu, vyote ni sawa, lakini sio jambo muhimu. Kama umeshaingia, hayo ni mambo mfu, kwa sababu hizo ni nini ile nayo kwenye ndoano? Chambo. Bwana abariki sana. Hiyo ilikuwa ni chambo ya kukuleta. Umeshafika, unataka chambo, unakutana na ndoana. Bwana abariki sana. Chambo ilikuwa ni kukuzuga tu uje ufike ndani, lakini huku ndani hatuhitaji ishara. Kwani unahitaji ishara ili uwe mwaminio? Bwana abariki sana. Kwamba mgonjwa akija hapa akaombewa asipone, alafu akaondoka, unaacha ujumbe. Bwana abariki sana. Ishara ni kwa ajili ya asiyeamini, ili aamini alafu asikilize sauti ya ishara. Bwana abariki sana. Hatuwahubiri ishara, tunaleta sauti iliyo nyuma ya ishara. Sauti iliyokuwa nyuma ya Musa ni kuwatoa watoke waende kwenye nchi ya ahadi. Lakini kabla ya hiyo sauti kulikuwa na ishara mbili. Bwana abariki sana. Angeweza kuweka fimbo yake chini ikageuka kuwa nyoka, na akaichukua tena ikageuka kuwa fimbo. Angeweka mkono wake kifuani ukatoka ukiwa na ukoma, akauweka tena ukatoka ukiwa umetakasika. Kwani tulihitaji ibada ya kutakasika? Au tulihitaji ibada ya ishara? Au wana wa Israeli waliabudu ile nyoka? Hapana. Ile ilikuwa ni ishara kuonyesha ya kwamba ya kimbinguni yako hapa. Bwana abariki sana. Baada ya kupata ishara ya kwamba ya kimbinguni yako hapa, kinachojarisha ni sauti ya ishara, kwamba nyuma ya hii ishara kuna sauti gani? Amekuja nabii kwetu ni ishara, imekuja nguzo ya moto ni ishara, lakini nyuma ya nguzo ya moto kuna sauti gani? Nabii anasema nini? Ujumbe unasema nini? Sijarishi wanapona au hawaponi, hizo zilikuwa ni ishara kunileta kwenye sauti. Nami nimefika kwenye sauti. Kazi yangu ni kusikiliza sauti, ni ujue mlio wa mama tai. Mama tai analiaje, ili ninapokuwa shidani akitoa mlio nitausikia. Bwana abariki sana. Ndio maana wakati wa Kipentekoste Ulikuwa ni wakati wa ishara na maajabu. Wafu walifufuliwa, wagonjwa waliponywa, ishara na maajabu zilifanyika kanisani, watu wakajazana kanisani. Ufufuo wa Kipentekoste ukawaka moto kuanzia mtaa wa Azusa, ukawaka moto kabisa, ukasambaa Marekani, ukasambaa ulimwenguni kote. Lakini Mungu aliwasha moto kwa ajili ya nini? Ili wafurahie miujiza, ili wafu wafufuliwe. Unafufuliwa utakufa tena, unaponywa utaugua tena. Bwana abariki sana. Unaona mtu kafanyiwa muujiza na bado anaenda motoni. Yule kijana ambaye aligongwa na gari akalaluliwa kabisa akawa kama chapati, nabii akamwombea akarudi akawa mzima. Kwani tuna taarifa naye kwamba ameamini ujumbe? Bwana abariki sana. Kwa hiyo hizo ni ishara. Wapentekoste wakaona ishara. Ishara zote zilizofanyika wakati wa Kipentekoste ilikuwa ni maandalizi ya kusikiliza ujumbe wa wakati huu. Bwana abariki sana. Kwa sababu Mungu alitaka kuleta neno lote ambalo lilifichwa kwa vizazi vyote tangu Israeli mpaka nyakati zote sita za kanisa. Kwenye wakati wa mwisho Mungu analeta neno lote, na kabla neno lote halijaja ilibidi zitangulie ishara kuwavuta watu wajue yupo Mungu halisi. Bwana abariki sana. Kwa hiyo ufufuo wa Kipentekoste ukaja sawa sana Yoeli 2:28 kwamba mtamwaga roho yangu, wazee watatabiri, wataona maono na vitu kadha wa kadha vitatokea. Lakini hilo sio jambo kuu. Hiyo ni kazi mfu. Upentekoste wote hauna maana isipokuwa una ujumbe wa saa, kwa sababu hiyo ilikuwa ni ishara kukuleta kwenye sauti kuu ya Malaki 4. Bwana abariki sana. Tuko pamoja. Anasema kuweka mikono na kufufuliwa wafu, zote hizo ni kazi mfu, na hukumu ya milele, na hayo tutayafanya Mungu akitujalia. Bwana abariki sana. Na hayo tutayafanya Mungu akitu. Ishara na maajabu zitafanyika kanisani Mungu akituja, lakini cha muhimu ni neno. Yeye alichotaka kufikisha kwako ni neno. Ishara ni kukuvuta ujue kwamba yeye yupo. Ingekuwa ishara ndiyo jambo kuu, Musa angelikuwa anaenda kuabudu kwenye kile kichaka kilichokuwa kinawaka moto. Kwa sababu kile kiliwaka moto mara moja tu kuvuta usikivu wake, ajue kwamba ya kimbinguni yako hapa. Bwana abariki sana. Baada ya yeye kujua kwamba ya kimbinguni yako hapa, kilichofuata ni ujumbe. Nimesikia kilio cha watu wangu, nami nimeshuka niende nikawakomboe. Bwana abariki sana. Sasa angalia, aliyesikia kilio ni Musa, ni Mungu. Aliyesikia kilio ni Mungu. Anayesema anashuka kwenda kukomboa ni Musa, ni Mungu. Ndiye anasema nimesikia kilio cha watu wangu, nami nimeshuka ninaenda kuwakomboa. Ila wewe na kuwazima kama kinyago, mimi nitakaa nyuma yako na mambo yataenda. Lakini aliyeshuka hakuwa ni Musa, alikuwa ni Mungu. Bwana abariki sana. Na ndio maana inawachanganya watu tunaposema Kristo ameshuka, kwa sababu nabii ameshuka. Aliyekuja kumfunua mwana wa Adam, aliyekuja kumalizia kazi ni Bwana Yesu Kristo. Anakuja kumalizia kazi aliyobakiza mwenyewe. Kwa hiyo alishuka aje ajifunue mwenyewe, lakini anavyoshuka akamtuma Branham. Bwana abariki sana. Kama ambavyo Mungu alishuka kwenda kwa Israeli, alishuka ni yeye sawa, na anaenda kwa Israeli ni sawa, na ndiye aliyesikia kilio, lakini akamtuma Musa. Kwa hiyo ole wako usimwamini Musa. Usipomwamini Musa, haumwamini Mungu. Haijalishi unampenda Mungu vipi, wewe jukumu lako ni kumwamini Musa.
Kwa sababu nyuma ya Musa kuna Mungu. Wewe jukumu lako ni kumwamini Branham, kwa sababu nyuma ya Branham kuna Mungu. Haijalishi unampenda Mungu vipi aliyeko huko mbinguni, lakini nakubidi kumpenda Branham na kumwamini Branham. Chochote anachokisema, awe anasema anamaanisha au hamaanishi au anatania, lakini nyuma yake kuna Mungu. Bwana abariki sana. Kwa hiyo kwenye ujumbe huu hata hatumuoni sana Branham. Sisi tunamwona Kristo aliyekuja. Tunaiona nguzo ya moto iliyokuja, iliyokuwa inafanya kazi nyuma ya Branham. Hata mwili wa Branham kuna wakati ulichoka kabisa, hadi wakawa wanamshikilia wahudumu wengine huku nyuma na mashemasi, lakini aliyekuwa anafanya kazi hakuwa ni Branham. Aliyekuwa anafanya kazi alikuwa ni Bwana Yesu Kristo, akiwa amekizuru kizazi hiki, akitembea kwa miguu miwili, na wala hajarudi mbinguni, na wala Kristo hajalala. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yule aliyekuwa kwa Branham ndiye aliyeko Sumbawanga. Yule aliyekuwa Nazareti ndiye aliyeko Sumbawanga. Ni imani yako kumwamini Mungu katika neno lake. Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Tukiziacha kazi mfu, neno linatuambia tukaze mwendo tuufikie utimilifu. Bwana abariki sana. Utimilifu ni kitu gani? Na Yesu akasema, ninyi mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Na akasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, je, mwapata faida gani? Bwana abariki sana. Au nyie mkiwapenda wanaowapenda ninyi tu, je, mtapata thawabu gani? Kwa sababu hata wasiomjua Mungu wanawapenda wao wanaowapenda wao, lakini ninyi natakiwa muwapende hata wasiowapenda ninyi, ili ionekane kwamba ninyi mna kitu cha ziada. Lakini inapofikia hatua hata sisi kwa sisi tu kupendane na kuwa ni shughuli, sasa utampendaje huyo ambaye hayuko miongoni mwetu? Bwana abariki sana. Waebrania mlango wa 5 na wa 6, paragrafu ya 103. Tusikilize Bwana Yesu Kristo anasema nini kupitia nabii. Unajiunga na kanisa la Kinazarayo, halitakufanya mkamilifu kamwe. Bwana abariki sana. Yaani hiyo ni Bwana asema hivi. Ukamilifu haupo kwenye kujiunga na kanisa. Ukamilifu haupo kwenye ubatizo. Ukamilifu ni kupata kitu fulani halisi cha kiungu kiingie ndani yako, ili wewe mtu kibinafsi uwe na hakika ya kwamba ninaposimama hapa mbingu na nchi zitapita, yule aliyeziumba mbingu na nchi yuko ndani yangu. Bwana abariki sana. Ndio maana akasema msimuogope huyo auaye mwili, muogopeni yeye auaye mwili na roho, ambaye yeye yuko ndani yenu. Aliyeko ndani yenu ni mkuu kuliko aliyeko nje. Bwana abariki sana. Sikiliza nabii anavyosema, halitakufanya mkamilifu kamwe. Unajiunga na kanisa la Kibaptisti, Kipentekoste, lolote lile, kamwe halitakufanya mkamilifu. Wewe kuwa tu mtu mzuri, mtu mwaminifu, kamwe halitakufanya mkamilifu. Uwe mtu mzuri, uwe mtu mwema, hautukani watu, unatoa mafungu ya 10, umebatizwa vizuri, unahudhuria kanisani, halikufanyi kuwa mkamilifu. Tangu Yohana hata sasa, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Hautaki kupiga magoti madhabahuni kuomba, hautaki kuomba kutoa ule mlio wa ndani, unaomba maombi ya kiafsa, unatafuna bigiji upate ya kiungu, sahau. Bwana abariki sana. Kumpata Mungu ni mieleka. Hamna aliyewahi kumpata Mungu kirahisi rahisi. Muulize Yakobo, muulize Elia, muulize yeyote yule. Kumpata Mungu ni mieleka. Na ili upate ya kimbinguni lazima upigane naye mieleka. Bwana abariki sana.
Nyie mlioamini zamani mlikuwa mkiingia kwenye kusanyiko, mlikuwa mnaiona tu hali ya hewa jinsi ilivyo. Yaani ukifika tu kwenye kusanyiko, we mwenyewe unaanza kuogopa, unaanza kuwaza maisha yako mabaya, unahukumika ukiwa mlangoni. Kwa hiyo hata ukipata nafasi ya kuingia, ukifika utaanza kulia na kuomba toba kwa sababu ya kimbinguni yako kwenye hilo kusanyiko. Umeingia kwenye kusanyiko la watu watakatifu. Lakini inapofikia hatua unaingia tu hapa, unafika unakaa na usingizi unakupitia maskini. Unalala kabisa kanisani. Wakati ambapo mkuu wa uzima yuko hapa, amekuja kufanya operation, amekuja kutatua matatizo yako, lakini wakati anatatua shida yako ulikuwa umelala. Kuna wakati nabii alikuwa anaombea wagonjwa, na nabii alikuwa anaiona nguzo ya moto ikizunguka kwenye kusanyiko, na alijua kwamba sasa hivi nguzo ya moto iko kwa dada yule, na akamwambia dada fulani, umekaa sehemu fulani, nguzo ya moto iko hapo, kama utaweza kuamini itakutendea jambo fulani. Akachelewa kuamini, akaendelea kuzubaazubaa. Baadaye nguzo ya moto ikahama, akamwambia umeikosa. Mungu kuja na kumkosa ni jambo la kawaida, kwa sababu haukumaanisha na wala haukujarisha. Utamwalika aje ibadani, sawa, atakuja. Kukutana na wewe ni jambo jingine. Umejiandaa vipi na umeng'ang'ana vipi na mhubiri kwamba wakati anahubiri mimi nimpate Mungu? Hiyo ndio itakutofautisha na wengine. Ukija vibaya utalala. Simoni ndiye aliyemwalika Yesu kwa ajili ya kumdhalilisha, lakini alienda. Umuite kwa wema, kwa ubaya, yeye atakuja. Lakini kupata ni jambo jingine. Aliyepata alikuwa ni mtu mwingine. Akaenda akamuosha miguu yake, akampaka na mafuta, akambariki, akamsamehe dhambi zake nyingi. Lakini Simoni alibaki na dhambi zake zile zile, na yeye ndiye aliyemwita Yesu ibadani. Na wewe unaweza ukawa umeomba usiku kucha, unamuita Yesu aje ibadani, akaja hapa ukafanya uzembe na akakupita. Sababu kumwalika ni jambo moja, kukutana naye ni jambo jingine. Bwana abariki sana. Yule kijana mdogo tajiri alipata nafasi ya kukutana na Bwana Yesu. Tena akapata nafasi ya kuhojiana naye maswali ambayo kwenye Biblia nzima hamna mtu aliwahi kuhojiana na Mungu maswali ya namna hiyo. Akamuuliza, nifanyeje nipate kuurithi uzima wa milele? Kwa sababu uzima wa kawaida nimeshaurithi tayari. Kama ni mali ninazo, kama ni magari ninayo, kama ni biashara ninazo, kama ni kanisani naenda, kama ni amri 10 nimezishika tangu utotoni. Sasa nifanye nini? Unaona hata huyu kijana alijua kwamba zile ni kazi mfu. Bwana abariki sana. Alikuwa amebatizwa, alikuwa anazijua amri, sio kuzijua, amezishika na kuzitunza tangu utotoni mpaka anakutana na uzima mwenyewe. Bwana abariki sana. Kwa hiyo zile zote zilikuwa ni kazi mfu. Ndio maana hazikumfikisha popote yule kijana tajiri, kwa sababu kazi ya maana ilikuwa ndiyo ile aliyoambiwa na Bwana Yesu Kristo. Akaambiwa uza vyote ulivyo navyo. Na ni kauli ile ile anayosema leo hii. Uza vyote ulivyo navyo. Uza muda wako, uza marafiki zako. Kuna marafiki wazuri itakubidi uachane nao. Kuna majirani wazuri itakubidi uachane nao. Kuna mahala pazuri ulizoea kwenda itabidi uache ili uanze ibada za familia, ili upate muda wa kusoma jumbe. Lazima ufanye kitu fulani cha kuumiza. Kuna mambo fulani mazuri utayaacha, lazima ujitolee, uache kitu fulani, ufanye kitu fulani kwa ajili ya Mungu. Bwana abariki sana. Akamwambia ukishauza yote, ukiachana na mawazo yako, ukaachana na mawazo yako ya kifarisayo, ukaacha mafundisho yako ya kidini, ukaachana na itikadi zako zote, ukaachana na hayo mafundisho mfu, njoo. Bwana abariki sana. Unaona? Anasema, sijui kama tuko pamoja. Sikiliza nabii. Anasema wewe kuwa mtu mzuri mwaminifu kamwe halikufanyi mkamilifu. Na hapo ndipo watu wengi walipokosea. Yaani anafikiri kuwa mzuri, kuwa mwaminifu ndiyo ukamilifu. Wala huwezi kustahili hata jambo moja.
Hakuna kitu kuhusu wewe cha kukustahilisha, umepotea. Bwana abariki sana. Unasema vema, nilitimiza sheria, ninaazimisha sabato, ninatimiza hili, maagizo yote ya Mungu ninafanya hilo. Bwana abariki sana. Paulo alisema na tuweke kando mambo yote sasa. Bwana abariki sana. Paragrafu ya 106 anasema tungeweza kulichukua kifungu kwa kifungu kila moja ya mambo hayo. Ubatizo, tunaamini kuna tumaini moja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Tunaamini ya kwamba kuna ubatizo, tunaamini katika ufufuo wa wafu, kweli kabisa. Tunaamini Yesu alikufa na kufufuka tena, tunaamini mambo hayo, kuweka mikono kwa ajili ya wagonjwa, hivyo ndivyo lilivyosema. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, wakiweka mikono yao juu ya wagonjwa watapata afya. Si tunaamini hayo? Lakini hilo ni nini? Paulo alisema zote ni kazi zilizokufa. Bwana abariki sana. Ubatizo, kuombea wagonjwa, kutoa mafungu ya kumi, kuwa mwaminifu kanisani, zote hizo ni kazi zilizokufa. Ni ngumu lakini ndivyo ilivyo. Bwana abariki sana. Anasema lakini hilo ni nini? Paulo alisema zote ni kazi zilizokufa, ni jambo fulani unalofanya. Mmempata hapo? Hilo ni jambo fulani unalo. Kumbuka Mungu ashiriki utukufu wake na mwanadamu. Yeye akikubariki amekukubariki, akikuinua amekuinua, akiamua kukutukuza amekutukuza. Hataki ushiriki kwenye mpango wa uchumi wake. Ingekuwa hivyo tungekuwa tunaokolewa kwa matendo ya sheria. Tuko kwenye agano lisilo na masharti. Agano la kwanza, Mungu alifanya agano na Adamu. Bwana abariki sana. Lilikuwa ni agano lenye sehemu mbili. Mkila mtakufa, msipokula mtaishi. Bwana abariki sana. Hilo ndilo agano lililokuwepo kati ya Mungu na mwanadamu. Wewe fanya hivi, mimi nitafanya hivi. Ukifanya hivi, nitafanya hivi. Lilifaulu? Bwana abariki sana. Halikufaulu kwa sababu huwezi ukamtegemea mwanadamu. Mwanadamu siku zote anawaza yaliyopotoka na kazi zake zote zimepotoka. Ndipo Mungu akaja na agano jingine, agano lisilokuwa na masharti. Akamwambia Ibrahimu, ondoka wewe na familia yako, nenda hata nchi nitakayokuagiza, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Hakika yangu kukubariki nitakubariki, na uzao wako utabarikiwa, utakuwa kama nyota za angani. Ibrahimu kwani alikuwa ni mtumishi wa Mungu? Si alikuwa kwenye Uri ya Ukalidayo huko? Wapo hapo tu, hawajihusishi na mambo ya Mungu. Lakini Mungu akaja tayari na mkataba uliokamilika kwamba mimi Bwana Mungu nimesha kubariki. Mimi Bwana Mungu nitakufanya kuwa taifa kubwa. Yaani utubu usitubu, nasema hivi, utatoka kwa baba yako na mama yako, utaenda kwenye nchi nitakayokuagiza. Bwana abariki sana. Haijalishi hali za mambo zikoje, Mungu akisema amesema, na agano lake ni la milele. Bwana abariki sana. Kwa hiyo agano alilompatia Ibrahim ni agano lisilokuwa na nini? Na masharti. Na ndilo agano ambalo amempatia bibi harusi. Shida unataka ufanye kazi fulani, yaani umuonyeshe Mungu kwamba naye ujumbe unaujua. Bwana abariki sana. Mungu hataki mchango wako, yaani hana michango ya rambirambi wala harambee. Yeye ana kazi iliyokamilika. Bwana abariki sana. Yeye kama amekuita bibi harusi, anakuwekea vifaa vyote vya wewe kuwa mtakatifu. Bwana abariki sana. Yeye atakwambia tu kupitia mimbara, njoo omba, ujazwe Roho Mtakatifu, hakikisha umezaliwa mara ya ngapi? Na ujumbe wa kuzaliwa mara ya pili sio kwamba inakupasa. Bwana abariki sana. Nabii alihubiri ujumbe asema lazima uzaliwe mara ya ngapi? Kwa sababu kama hujazaliwa mara ya pili, wewe yani na mambo ya mbinguni hamjuani. Upepo unavuma wala hujui unakotoka wala unakoenda. Ndivyo na alivyo mtu ambaye yuko kwenye, yani ni watu wawili wako kwenye ulimwengu tofauti. Kilichozaliwa na mwili, kilichozaliwa na roho, Na mambo ya rohoni yanatambulikana na watu walioko. Si ajabu mhubiri atahubiri asubuhi mpaka jioni, lakini hautaelewa chochote kile, kwa sababu yeye yuko rohoni na wewe uko mwilini. Kwa hiyo kila ukijaribu kuelewa mnapishana. Lazima uzaliwe mara ya pili ili mambo ya rohoni yatambulikane kwa rohoni. Kwa sababu nakuta kasomo ni kadogo tu niko kuja nako, lakini kuitoa ile lugha kule, kuishusha kwenye ile level ya kuelewana inakuwa ni shida, kwa sababu kuna mambo hayazungumziki wala hayaelezeki. Lakini Mungu hataki uingize mkono wako kwenye uchumi wake wa ujumbe. Amekuita, itika. Bwana bariki sana. Amekwambia batizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, batizwa. Amekwambia hudhuria ibada za katikati, hudhuria. Amekwambia omba upate Roho Mtakatifu. Hapo sasa hiyo ndio ya kwako. Omba, hakikisha umempata Roho Mtakatifu na umezaliwa mara ya kwenye ujumbe wa ninawezaje kushinda. Mara fulani nabii anasema Mkristo, kuna Wakristo wa aina mbili. Yaani chukua lile gogo lililokatwa, liko huko mwituni. Limekatwa, ukiliona kwa nje ni gogo zuri na safi, lakini kwa sababu limekatwa kutoka kwenye uzima, lilishakufa. Kwa hiyo mle ndani mchwa wameshakula, kule ndani ni shimo. Wao ukiliangalia kwa nje unaliona ni zuri, lakini ukienda kulikalia au kubonyeza haliwezi kustahimili uzito wowote, kwa sababu uhai haumo. Bwana abariki sana. Akasema ni mfano wa Wakristo wengi wamebaki tu kwa nje wanaonekana ni Wakristo, lakini ndani wameshalika, wamekufa, hawawezi kustahimili uzito wa jaribu lolote lile. Sasa akasema usijaribu kuutengeneza Ukristo. Ukristo hautengenezeki. Yaani kuna watu wa aina mbili. Kuna yule anayeishi Ukristo na kuna yule anayetengeneza Ukristo. Lakini wote kwa macho ya kawaida wanafanya matendo ya Kikristo. Bwana abariki sana. Atawasalimia watu. Yaani Mkristo atakusalimia kwa kilindi cha moyo, akimaanisha kutoka moyoni mwake na akisema Bwana akubariki. Na mnafiki naye atakuja na atamaanisha kwa uso na atasema Bwana akubariki, lakini ndani ya moyo wake hamaanishi hicho kitu. Wewe uliyeko nje si utaona dada amenibariki, kumbe mle ndani kakulaani. Yaani anakuchukia, hataki hata kukuona. Ila kwa sababu ni utaratibu wa kanisani, ibada ikiisha tukumbatiane, tusalimiane, atakwambia Bwana akubariki, unaendeleaje? Hata maanishi. Kwa sababu unaweza ukaigiza Ukristo na unaweza ukaishi Ukristo. Bwana abariki sana. Ni watu wa aina mbili tofauti. Ukitaka kulijua hilo, wakati Kristo anabagua mbuzi na kondoo kwenye ule ujumbe wa siku ile pale Kalvari, nabii anasema wale, kwa nini walimuuliza ni lini Bwana ulipokuwa mgonjwa tukaja tukakuona? Ni lini? Yaani ni kwamba yale matendo walikuwa wanayafanya tu, sio kwamba ili waonwe na watu, ili ijulikane kwamba wamefanya. Kwa hiyo hata hawakumbuki, kwa sababu wao ni tabia, wanafanya tu. Lakini kuna mtu akikuletea mkaa anaandika. Niliwahi kupeleka mkaa kwa ndugu fulani, ili siku moja mambo ya kimbana aende kwenye maombi aanze kumwambia Bwana, naomba kama Hezekia, kumbuka nilipeleka mkaa. Wewe ni mbuzi tu. Bwana abariki sana. Wale mbuzi ndio walikuwa wamefanya matendo kweli. Walitembelea wagonjwa, waliwaona yatima, walitoa sadaka, walitoa mafungu ya 10, lakini akasema ondokeni kwangu sikuwajua kamwe. Lakini hawa kondoo hata wanamuuliza ni lini Bwana, kwa sababu walifanya pasipo kujua. Ile ilikuwa inatoka tu ndani. Sasa kwenye huo ujumbe anawezaje kushinda? Nabii anasema usijaribu kuigiza Ukristo, kwa sababu utakushinda. Wewe ishi tu jinsi ulivyo, na Mungu ataanza kukata tabia moja baada ya nyingine. Sababu wewe kama ni mlevi, hata tukikufungia chumbani, ikifika ile mida yako ya kulewa utaanza kuyumba mwenyewe chumbani, na hata hujapewa chupa ya bia, kwa sababu ni muda wako wa kulewa. Hiyo kitu iko ndani, yani imeunganikana na wewe, inahitaji ubatizo wa moto ndio uje uondoe hiyo kitu. Bwana abariki sana.
Sababu kwenye ule ujumbe wa makao ya baadaye ya bwana harusi wa duniani na bibi harusi wa mbinguni, nabii anasema ile nyoka wa zamani, ile dhambi inakuwa iko pale. Utahesabiwa haki sawa, utatakaswa sawa, utakuwa kama wakina Yuda walienda wakaombea watu wakatoa mapepo sawa, lakini ile dhambi bado iko pale. Unaweza ukaacha kunywa pombe, ukaacha ukatiza kwenye vilabu vya pombe, lakini kibotro bado kiko ndani. Bwana abariki sana. Sasa hicho hakitoki kwa eti unakitoa tu kwa maamuzi hivi. Inahitaji Kalvari. Na inahitaji umaanishe kwamba Mungu, hiki kitu sitaki kiwe ndani yangu, naomba unitolee. Ninajaribu ninashindwa, ninajaribu ninashindwa. Wala sio kupanga mikakati. Mipango ya Mungu sio ya kisiasa, kwamba sasa hivi ni mwaka mpya, ninapanga nitamwishia Mungu vizuri, 1 2 3, nitaacha hiki, nitaacha hiki. Yaani utaandika diary utazimaliza, utaandika makaratasi utayamaliza, kwa sababu unataka ufanye kitu wewe, na mambo ya Mungu yanataka ujisalimishe, yeye ndiye akufanyie, kwa sababu yeye anasema yeye ndiye anayejishughulisha sana na mambo yako kuliko wewe. Yeye ndiye anayetamani wewe umpokee Roho Mtakatifu kuliko wewe unavyomtaka Roho Mtakatifu. Bwana abariki sana. Wakati mwingine hata yani unalala ibadani na kufanya tumbo liume ili tu uendelee kumsikiliza mhubiri. Sababu ukiwa comfortable utanani unalala. Bwana abariki sana. Unaona ni jambo fulani unalofanya. Sasa hiyo Mungu hataki. Anasema lakini sasa tukaze mwendo ili tuufikie utimilifu, na kuna mmoja tu aliye mkamilifu, huyo ni Yesu. Bwana abariki sana. Paragraph ya 110 anasema hata kama wewe ni mgonjwa, daktari amesema utakufa, hujali jambo hilo, halikusumbui hata kidogo. Kama wakikwambia inakubidi kuwa Mkatoliki kabla hujaokoka ama Mpresbiteri, ama inakubidi kufanya jambo hilo, hujali jambo hilo. Kwa hiyo hakuna hukumu ya adhabu ya juu yao walio katika Kristo Yesu, wanaoenenda si kulingana na mapenzi ya mwili, mambo wanaoyaona. Kila kitu unachoona kwa macho yako ni cha duniani, ila ukizaliwa mara ya pili mambo utakayoyaona ni ya kimbinguni. Unajua kuna utofauti mkubwa kati ya mambo ya kimbinguni na mambo ya duniani. Aliyezaliwa mara ya pili na ambaye hajazaliwa mara ya pili, hawa ni watu wawili tofauti. Ndio maana kwenye Warumi ilisema basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo. Sasa hao walioingia kwenye hiyo kona, hao ndio watakaonyakuliwa. Sasa ni swali kwako na kwangu, je, tumeingia hapo? Kwa sababu unaposema kwamba Mkristo hahukumiwi, ni hao walioingia tayari, ambao maandiko yanasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo. Kwa hiyo jambo la maana ni kukimbizana, kujitahidi kivyovyote vile kuingia ndani ya huo mwili. Bwana abariki sana. Anasema 112, lakini ni mambo yale unayoyaona kwa roho yako kupitia neno. Neno ni kioo cha Mungu cha kujiangalia, ambacho huaksi kile alicho yeye na kile ulicho wewe. Bwana abariki sana. Neno ni kioo. Haleluya. Lo jamani, linakwambia hiki ndicho kitabu pekee ulimwenguni kinachokwambia unakotoka, kwamba wewe ni nani na mahala unakoenda. Nionyeshe ukurasa wote wa vitabu mbalimbali mahala popote, pamoja na sayansi yao yote ama chochote kile. Kile kitabu kizuri kilichowahi kuandikwa, hakuna hata kimoja cha hivyo kinachoweza kukwambia jambo hilo. Hiki ni kioo cha Mungu cha kujiangalia ambacho kinaonyesha kwamba yeye ni nani na kwamba wewe ni nani. Bwana abariki sana. Unakuja kwenye neno kujiona, kumjua yeye ni nani na wewe ni nani. Bwana abariki sana. Halafu pale katikati kuna mstari wa damu. Bwana abariki sana. Kuna bibi harusi, kuna Mungu. Biblia ni kitabu cha kujiangalia. Utamwona bibi harusi na utamwona Mungu. Lakini pale katikati, kati ya bibi harusi na Mungu kuna mstari wa nini? Wa damu. Pale katikati kuna mstari wa damu. Unaonyesha kile unachoweza kuwa kama ukifanya chaguo sahihi. Kwa sababu maisha ya utakatifu ni maisha ya Yesu Kristo. Hakuna mmoja wetu anayeweza haya maisha.
Lakini kuna damu imewekwa pale katikati. Ikiwa tu utajisalimisha kwake, useme huu ujumbe Bwana Yesu mimi siuwezi, wala siwezi kuigiza maisha ya Ukristo, naomba tu wewe mwenyewe uje unichukue mimi kama nilivyo na uyaishi hayo maisha. Bwana abariki sana. Usijaribu kuigiza Ukristo, wewe tu kuwa kawaida na Mungu atashughulika na dhambi moja moja na atakufanya uwe mkamilifu. Kwa roho mmoja. Sasa Wakorintho inasema tunaingiaje? Mtu sasa unasema kuna huo utakatifu, tunaingiaje? Anasema kwa roho mmoja. Sasa Wakorintho wa kwanza 12, tunaingiaje katika mwili huo? Je, ni kwa kupeana mikono? La Bwana. Kwa kujiunga na kanisa? La Bwana. Kwa kubatizwa kichalichali, kifudifudi katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, jina la Yesu Kristo, jina la ua wa uwandani, nyororo ya bondeni, nyota ya asubuhi, lolote unalotaka, bado hauko sawa. Hilo halina uhusiano wowote nalo. Ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu. Huo ubatizo ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu. Na hata hivyo tunakerana na kuzozana na kubishana, na tumebatizwa. Bwana abariki sana. Sababu ubatizo haukuondolei chochote kile. Bwana abariki sana. Ni jibu tu la dhamiri safi. Sikiliza, mara nyingi watu tukisoma kwa nabii ndo watu wanalala. Sasa sijawahi kujua ni kwa nini. Sasa sijui nabii ndo hana maana au ndo anakutia usingizi. Ukitaka kumsikiliza nabii wako ndo ka usingizi kanakuja. Si usimame. Bwana abariki sana. Kwa sababu yani porojo zote za mhubiri hazina maana. Lazima igonge na nabii asema. Bwana abariki sana. Wakati nabii alipopewa nafasi ya kwanza ya kuhubiri, akaenda anarusharusha miguu analia, sijui mama yangu akaingia, nikamwona mama akalia na mimi nikalia na yeye akalia na kusanyiko likalia. Yule mzee wake yuja akamwambia hamna ulichokifanya. Vyote ni ovyo kwa sababu hujanukuu neno popote. Kinachojalisha ni neno. Bwana abariki sana. Kwa hiyo ukisikiza tunasoma kwa nabii, bora hata ya kwangu yote uyasahau, afu sikilize hivi nabii alisema nini. Usije ukatoka hapa unasema Ayubu alituambia hivi. Mimi narudia tu kila ambacho nabii amesema. Bwana abariki sana. Kwa hiyo jitahidi, yani jitahidi kwa hali yoyote ile. Usingizi ukikushika wewe, mimi sitashtuka nikikuona umesimama. Wewe endelea kusimama, sikiliza neno. Ukikuzidi sana, nenda kule nyuma, simama, sikiliza neno. Ni kwa manufaa yako na kwenda mbinguni. Bwana abariki sana. Anasema hilo halina uhusiano wowote kubatizwa. Hata hivyo tunakerana na kuzozana na kubishana na kutengana na kutofautiana. Hiyo ni kweli, lakini hayo yote ni matendo mafu. Tunaelekea kwenye utimilifu. Hayo ni mambo niliyofanya. Mhudumu alikubatiza. Iwapo alikubatiza kifudifudi, kichalichali, ama mara tatu, mara nne, ama mara moja, ama vyovyote alivyofanya jambo hilo, hilo halina uhusiano nalo. Umebatizwa tu ukaingizwa katika ushirika wa kanisa hilo. Hata hivyo ukilithibitishia kanisa hilo, unaamini mauti, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo, kuwekea mikono, kuwaponya wagonjwa. Hayo ni mambo mazuri sana, lakini hayo yote ni mambo ya mwilini. Na mwili huo utakufa tena kwa hakika tu kama unavyoishi. Utakufa tena. Sasa tuweke kando mambo hayo yote na tukaze mwendo tuufikie utimilifu. Bwana abariki sana. Anasema Mungu aliweka juu yake huyo Kristo. Anasema Mungu aliweka juu yake maovu yetu yote. Alijeruhiwa kwa makosa yetu. Alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Hivi mnajua ili kucheka ilitakiwa tulipie? Bwana abariki sana. Yaani kutabasamu tu kulikuwa kuna adhabu. Baada ya dhambi hakutakiwa kutabasamu. Unatabasamu nini? Yaani unatabasamuje? Umeshatengana na Muumba. Yaani kinachokutabasamisha ni nini? Hauna uhusiano na Mungu wako. Kwa hiyo adhabu ya amani yetu iliwekwa juu ya Kristo ili sisi tucheke na tufurahi, tuwe na amani. Ilibidi yeye apigwe pale Kalvari.
Asingepigwa pale Kalvari, yani kicheko chetu kilikuwa hakina maana. Bwana abariki sana. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, kwa mapigo yake sisi tuliponywa. Hata niugue mara 5 mara 6, najua nilishapona. Napona, ninapona tena, ninatembea nikiwa ni mzima. Uponyaji wa kiungu ni mali ya bibi harusi. Sio kwamba anatafuta uponyaji wa kiungu, bali ni kitu ambacho anatembea nacho mfukoni mwenyewe. Hata kama anaumwa amelazwa kitandani, bado uponyaji anao, kwa sababu uponyaji hatuutafuti. Uponyaji ni tunu ambayo tulipewa Kalvari. Bwana abariki sana. Ndio maana sisi tunaamini tu, amini tu itatendeka. Ninaumwa, nasikia maumivu kabisa, daktari amenikatia tamaa, hata sijali jambo lolote. Mimi naangalia tu kwamba alipokufa Kalvari mimi nilipona. Wakati wanamchapa vile viboko, mimi nilipona. Huu ugonjwa au pepo aliyeko juu yangu ni kiboko fulani ambacho Mwokozi wangu alipigwa. Kwa hiyo huyu pepo kwa namna yoyote, kwa mamlaka yoyote, hana uwezo wa kukaa juu yangu, kwa sababu kiboko kilishapigwa kwa Kristo. Bwana abariki sana. Mimi ninadai tu uponyaji wangu, kwamba wewe pepo, wewe endelea tu kukaa hapo ukinisikiliza nikishuhudia habari na matendo makuu ya Mungu, lakini najua huna uwezo wa kuniondoa duniani, huna uwezo wa kuniua, kwa sababu kiboko cha mwisho cha Kristo kiliondoa magonjwa yote. Yeye akalia kwa sauti kuu akasema imekwisha. Bwana abariki sana. Hata kama ugonjwa ungeonekana hautibiki duniani kote, yeye Kristo wangu alisema imekwisha. Hata limekuja ni jambo linaumiza sana, yeye Kristo aliye rafiki wa karibu, yeye alisema imekwisha. Ni sisi tu kuangalia pale Kalvari, tuone alitufanyia nini, kisha tusonge mbele na kuamini. Bwana abariki sana. Mungu hahitaji tufanye kazi nyingi, hahitaji wala sijui tu ufunge ili upone, anahitaji tu uamini yale ambayo Kalvari imekufanyia. Wakati fulani dhambi iliingia kwenye kambi ya Israeli, na dhambi ilipoingia Mungu akawatumia nyoka, wakawa wanawang'ata wanakufa. Na ndipo walipomlilia Mungu, Mungu akaweka njia. Ndio maana anasema neno langu sio gumu, masharti yangu sio magumu. Yeye alimwambia tu Musa, tengeneza nyoka wa shaba, alafu mning'inize pale. Kwa hiyo itatokea tu mtu aking'atwa, yeye ni kugeuza tu shingo na kuangalia pale, akijua kwamba hiyo imekwisha. Bwana abariki sana. Haikuhitaji maombi ya kufunga, haikuhitaji kwenda kanisani usiku kucha, ilihitaji tu kuangalia pale, kugeuza tu shingo na kujua kwamba yule nyoka wa shaba yuko wapi, alafu nitageuka tu niangalie pale, kisha nitakuwa nimepona. Kwa hiyo hata mwaminio wa leo anapoingia shidani, anapokuwa kwenye magonjwa, anapokuwa na uhitaji wowote, hahitaji kutumia nguvu sana, hahitaji kulialia sana, yeye ni kugeuka tu kale Kalvari na kuangalia ujumbe wa saa na akiamini imekwisha. Bwana abariki sana. Hizi picha tunazo majumbani, hata hali inaweza ikawa mbaya, hauna mtaji pale nyumbani, mtoto anaumwa pale nyumbani, wewe nenda tu pale sebleni, alafu angalia tu hiyo picha ya nabii, angalia tu ile nguzo ya moto, wewe sema Mungu, wewe si ndio uliyekuja, wewe si ndio uliyeniita kwenye ujumbe wa saa, na mimi ninakuamini. Ninatoka ninaenda kufanya biashara, sijui kama nitapata au sitapata, lakini ninaamini wewe uko hapa, na navyoondoka kwenda kwenye biashara, wewe umenitangulia mbele na nyuma. Hicho tu ndicho Mungu anachokutaka wewe ufanye. Yeye anataka tu uamini uwepo wake upo. Hakuhitaji ufanye mambo mengi sana. Anakuhitaji tu uamini kwamba nikifika kwenye kusanyiko pale Sumbawanga, wakati tunapoanza kuimba, nguzo ya moto ipo. Kwa hiyo nikiangalia tu, nikiuhisi uwepo wake, nitapona pale pale. Bwana abariki sana. Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12, Yeye alikuwa ametokwa kwa muda mrefu sana. Alienda kwenye hospitali zote wakamkatia tamaa, wala ugonjwa wake ulionekana sio wa kutibika, lakini hakufanya mambo makubwa, wala hakukesha kwenye maombi, wala hakufanya chochote kile. Yeye alisema nikienda tu nikafika pale alipo, nikagusa upindo wa vazi lake. Wala hana kadi ya mwaliko, wala hana kadi ya maombi. Yeye alichokifanya ni kutazama aliko Yesu. Tafuta aliko Yesu. Akafika pale, akamgusa, akatakasika. Mambo ya Mungu hayahitaji nguvu. Sio ya wewe kufanya jambo fulani, sio ya wewe kuchochea. Mungu hatumchochei. Ndio maana wakati ule Elia anawaambia na ijulikane Mungu aliyeko hai ni nani, na chagueni leo hii ni nani mtakayemtumikia. Ndipo wakaandaa madhabahu, wakaweka na sadaka ya kuteketezwa juu yake. Wakaja hao watu wasioamini, wakaanza kujichinja chinja, wakamwaga maji, wakaweka na kila kitu. Walimuita Mungu. Alitokea? Alitokea. Kwani hawakuwa waaminifu? Tena walikuwa wamefunga. Wanataka kuja kumdhihirishia Elia kwamba Mungu Baali naye anatenda kazi, kwa sababu kwenye makusanyiko yao alikuwa anawatendea kazi. Sasa kwenye onyesho wanataka waje waonyeshe kwamba huyo Mungu wako anayeshusha moto, hata sisi tuna Mungu anayeshusha moto. Waliomba, waliita, walisii, wakasii, lakini Mungu hakuonekana. Lakini ilipofika zamu ya mteule, mteule hana mambo mengi. Mteule anamchukua Mungu katika neno lake. Yeye hakuhitaji mambo mengi sana. Yeye alinukuu jambo moja tu, akasema Bwana, nimefanya kama ulivyoniambia, na moto ulishuka. Na wewe matatizo yanapokujia, wewe ambaye ni mwaminio wa saa, usianze kulialia kama mtu wa madhebuni, usianze kutamaki na kupigapiga simu kama mtu wa madhebuni. Wewe amini tu. Amini nabii alichokufanyia ni kweli. Amini nguzo ya moto ni kweli. Amini ujumbe ni kweli. Toka hapo tembea ukiamini, alafu uone kama Mungu wa Branham hata kufanikishia. Tumemwona akiwapatia watu mitaji, tumemwona akiwapatia watu kazi, tumemwona akibadilisha maisha, tumemwona akitengeneza ndoa zilizovunjika, tumemwona akileta baraka kanisani. Yeye ni Mungu aliye halisi, sio Mungu wa ndoto. Watu wameomba na wamemuona, na watu wametaka uponyaji na wamepata. Haijalishi unasikiliza redio au umeshikilia ujumbe, chochote kile kinachohusiana na ujumbe wa saa kina baraka zile zile na nguvu zile zile zilizoumba mbingu na nchi. Mungu sio dhaifu upande mmoja alafu akawa mkubwa upande mwingine. Hata kama una kaharufu tu ka Mungu, hako kaharufu kadogo kana uwezo wa kuumba dunia nyingine. Ndio maana nabii akasema hata mwaminio anayejiona ni dhaifu amerudi nyuma kuliko wote duniani. Akisema apige magoti kuomba, kuzimu yote inatetemeka. Kwa nini? Mungu haangalii mambo unayofanya, haangalii sijui utafanya nini. Yeye anaangalia ahadi yake. Yeye alifanya agano na Ibrahimu na amefanya agano na bibi harusi, na akamtuma mjumbe Branham aenda akamposee bibi harusi safi. Yeye akaja akazunguka kila sehemu, ametembea kila nchi akimposa bibi harusi safi. Tumeupokea mwaliko wa mme wetu Bwana wetu Yesu Kristo, nasi tuko tayari kuungana naye. Tumeisikia ujumbe wake, tumeisikia sauti yake, tumeiona nyota yake, tumeiona ishara yake, nasi tumekuja kumsujudu. Bwana abariki sana. Sijali kama majirani wataamini au hawataamini. Sijali kama ndugu yangu ameona au hajaona. Ujumbe ni wa mtu binafsi. Kila mtu anaitwa peke yake. Mke anaitwa peke yake, mme anaitwa peke yake, mtoto anaitwa peke yake, na kila mtu lazima apigane. Bwana abariki sana. Tunamjua yeye ni Kristo.
Yeye japokuwa hatujamuona na bado haijadhihirika jinsi itakavyokuwa, lakini tumeona zawadi zake, tumeona marupurupu yake. Yeye amekuja kutuchumbia jinsi tulivyo. Alituona kule madhehebuni, akatuona na udhaifu wetu, akatuona na umaskini wetu, akatuona na uzembe wetu. Ametupenda hivyo hivyo. Bwana abariki sana. Nami natembea nikijua nina mme wangu ambaye alikuja akaniahidi. Alikuja kupitia ujumbe wa Malaki 4. Amezungumza mambo mengi, na wakati fulani nikikata tamaa, ninapowaza juu ya Bwana Yesu Kristo, ninasoma barua zake, ninasoma ujumbe wake, ninaangalia alinitumia kitu gani. Yeye alisema nimekuandalia makao ili nilipo mimi na ndipo wewe utakapokuwa. Bwana abariki sana. Kwa sababu Eliezeri aliyekuja, aliyeniletea habari za ujumbe wa saa, akazungumza nami, aliniambia jinsi Isaka alivyo. Branham ametuambia jinsi Kristo alivyo, yale anayoyataka na yale ambayo hayataki. Kwa hiyo mimi namsikiliza tu Branham aendelee kuninongonezea, anipe habari za Yesu zaidi, anipe habari za nyumbani, kwa sababu ndiko ninakoenda. Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Mbinguni hauingii kwa jina lako, wala hauingii kwa jina la mchungaji, wala hauingii kwa jina la kanisa, wala hauingii kwa jina la nchi, wala hauingii kwa utaifa. Mbinguni unaingia kwa nabii. Bwana abariki sana. Nabii ataingia na watu wake, na kama Wabranham wakiingia, na sisi tutaingia. Bwana abariki sana. Wacha nikusomee hiyo kwamba nabii anaingia na watu wake. Mbinguni hatuingii kwa mafundisho ya kizehebu tuliozoea kufundishwa kwamba tutajitahidi. Wala hata ujitahidi kiasi gani hauwezi ukaingia mbinguni. Lakini mbinguni tunaingia kwa utaratibu, na utaratibu wa mbinguni ni nabii. Ina maana hauko nyuma ya nabii hauwezi ukaingia. Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Sijui kama mnanipata vizuri, lakini kuna kitu nataka nikuonyeshe ambapo nabii alihubiri kwenye ule ujumbe wa ng'ambo ya pazia la wakati. Bwana abariki sana. Ndio maana ilifikia hatua nabii akasema, siwaite nyinyi wa Kristo, na waita bibi harusi ili muweze kuelewa. Unajua mtu aliyechumbiwa amechumbiwa tu. Yawezekana ana madhaifu mengi, ana mapungufu mengi, kuna warembo wanapita kumzidi, lakini yeye ndiye aliyechumbiwa. Yeye ndiye anayemngoja bwana wake. Bwana abariki sana. Sikiliza, kuna sehemu kwenye ule ujumbe wa ng'ambo ya pazia la wakati wa mwaka 61 mwezi wa 3 tarehe 5, nabii anasema kwenye paragraph ya 46, anasema baada ya haya Hope mke wangu wa kwanza alinikumbatia na kusema, ndugu yangu wa thamani. Kisha msichana mwingine akanikumbatia, na Hope akageuka na kunikumbatia na kumkumbatia msichana huyo, akanikumbatia na yeye Hope akageuka na kumkumbatia msichana huyo. Nikasema sielewi haya, hiki ni kitu tofauti kabisa na upendo wetu wa kibinadamu. Sitaki kurudi kwenye mwili huo wa kale. Bwana abariki sana. 47 inasema, ndipo sauti ikasema nami. Sauti iliyokuwa inasema na nabii, ile sauti ikasema naye tena alipokuwa ng'ambo ya pili, akasema huu ndio uliohubiri kwamba ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Huu ni upendo mkamilifu. Hakuna kitu kinachoweza kuingia humu pasipo huo. Kisha nikatwaliwa juu na kuketishwa mahala pa juu. Kote kunizunguka kulikuwako na idadi kubwa ya wanaume na wanawake katika upeo wa ujana wao, walikuwa wakilia kwa furaha. Bwana abariki sana. Ni kama vile tunaona ndugu zetu waliotangulia, wao na wenyewe wanalia kwa furaha, na sisi tulio hai hatutawazuia waliotangulia, kwa sababu unyakuo ni halali yetu. Tena mtu asikufishe moyo, wala mtu asikwambie wewe sio bibi harusi. Wewe ni bibi harusi kwa agano, sio kwa matendo yako. Wewe huwezi ukakamilika, tunakamilika kwa damu yake.
Kulikuwako na idadi kubwa ya wanaume na wanawake katika upeo wa ujana wao, walikuwa wakilia kwa furaha, lo, ndugu yetu wa thamani, tuna furaha sana kukuona hapa. Nikawazia, sioti mimi, kwa kuwa ninaweza kuwaona watu hawa, ninaweza kuona mwili wangu umelala kule nyuma kitandani. Ile sauti kuu ikasema nami. Bwana abariki sana. Anasema ile sauti kuu ikasema nami. Unajua imeandikwa katika Biblia kwamba manabii walikusanywa pamoja na watu wao. Ile sauti kuu, yule malaika aliyehubiri ujumbe, yule Bwana Yesu Kristo, ile sauti kuu iliyosema na nabii ndio iliyomwambia nabii, hivi unajua ile sauti iliyomwambia Ayubu, jifunge viuno na mawazo kama mwanaume, nami nitakuuliza na wewe utanijibu. Ulikuwa wapi wakati wana wa Mungu walipoimba kwa furaha? Ile sauti kuu ndio iliyokutana Branham kule ng'ambo ya pili. Hizi sio hadithi, hizi sio talalila, huu ni uhalisia. Tunamwamini nabii ambaye ameenda ng'ambo ya pili, ameona wapendwa ng'ambo ya pili, na akaja akatuhubiria ujumbe. Bwana abariki sana. Wala hatupawazii ng'ambo ya pili. Yeye alifika na akapaona na akaisikia ile sauti kuu ikimwambia, je, ulijua manabii watakusanywa na watu wao? Sasa nabii, unajua mwanadamu ni mwanadamu. Akasema watu wangu mbona wa Branham ni wachache? Yeye akajua kwamba kule tunaenda kifamilia, kwamba familia ya Kapondwe watakuwa hapa, familia ya Mzee Ratano watakuwa hapa. Akasema ina maana mbona wa Branham sio wengi hivi? Ile sauti kuu ikasema nami, unajua imeandikwa katika Biblia ya kwamba manabii walikusanywa pamoja na watu wao. Nikasema naam, ninakumbuka hilo katika maandiko, lakini hakuna wengi hivi wa Branham. Ile sauti ikajibu, hawa si wa Branham, hawa ni waongofu wako, wale uliowaongoza kwa Bwana. Baadhi ya wanawake hawa unaowawazia ni wachanga sana na warembo, walikuwa na zaidi ya umri wa miaka 90 ulipoongoza kwa Bwana. Si ajabu wanapaza sauti. Ndugu yangu wa thamani, hata sisi tutakapofika ng'ambo ya pili, si ajabu tutapaza sauti, tumtafute Branham, tuseme ndugu yetu wa thamani, kama isingelikuwa ni wewe kuja kutuletea ujumbe wa Malaki 4, tungelipotelea madhebuni. Kama isingelikuwa ni wewe kuleta Malaki 4 kumfunua mwana wa Adamu, tungelipotelea madhebuni. Tutamlaki ndugu yetu wa thamani, tutawatafuta wakina ndugu Nevo, tutawatafuta wazee wetu wa zamani, tutawatafuta wakina Branham, tutaenda tukawalaki, tutamwambia Branham, sisi tumetokea kule Tanganyika, kule ambako wakati unataka kuja kulikuwa kuna vita ya Mau Mau, ukashindwa hata kufika Tanganyika, ila ukapitiliza tu na ukatuachia neema kwamba kwa sababu haukupita Tanganyika, basi hizi jumbe zitatolewa bure. Unajua nchi zingine wananunua jumbe, lakini sisi hatununui jumbe kwa sababu alipotaka kuja kulikuwa na vita, na ile vita ikasababisha jumbe tumepewa. Tamtafuta Branham. Mungu akubariki ndugu yangu wa thamani. Isingelikuwa ujumbe wako tusingelifika hapa. Kama sio ujumbe wa Malaki 4 tusingelifika hapa. Kama sio wewe tusingelifika hapa. Waza, nabii yuko ng'ambo ya pili. Wapendwa waliokuwa wametangulia tayari walimtafuta Branham, wakamwambia kama sio wewe, kama sio ujumbe wako tusingelikuwa hapa. Kwa sababu watu wanajidanganya, wanafikiri watenda mbinguni, kumbe mlango ni Branham. Haleluya. Si ajabu wanapaza sauti, ndugu yangu wa thamani. Ndipo huo umati ukapaza sauti pamoja, kama usingalijitokeza na injili tusingalikuwa hapa. Na sisi tutamwambia Branham, kama usingalijitokeza na ujumbe wa saa tusingalikuwa hapa, tusingalifika hapa. Nikauliza, lo, yuko wapi Yesu?
Ninataka kumuona. Hao watu wakajibu, yeye yuko juu zaidi kidogo tu, siku moja atakuja kwako. Wewe ulitumwa kama kiongozi, na wakati Mungu atakapokuja, yeye atakuhukumu kulingana na mafundisho yako. Nikauliza, hivi Paulo na Petro watalazimika kusimama kwenye hukumu hii pia? Jibu lilikuwa naam. Nikasema nimehubiri yale waliohubiri, sikuondoka kwake kwenda upande mmoja ama huo upande mwingine, ambapo walibatiza katika jina la Yesu. Nilifanya hivyo pia. Lolote walilofundisha nilifundisha pia. Wale watu wakaitikia wakasema, tunajua hilo. Hao watu wakalia, nasi tunajua ya kwamba tunarudi duniani pamoja nawe siku moja. Yesu atakuja na kuhukumu kulingana na neno ulilotuhubiria. Ndipo wewe utakapotukabidhi. Haleluya. Haleluya. Ndipo wewe Branham ndiye utakayetukabidhi. Ndipo Branham atatukabidhi. Branham atatukabidhi kwa Yesu Kristo. Ndipo wewe utatukabidhi kwake, na sote pamoja tutarudi duniani kuishi milele. Nikauliza, itanibidi kurudi duniani sasa? Wakajibu naam, bali endelea kukaza mwendo. Nilipoanza kuondoka kwenye mahali hapo pazuri pa furaha, kadiri macho yangu yalivyoweza kuona, watu walikuwa wakinijia wapate kunikumbatia wakilia, ndugu yangu wa thamani. Mara nilikuwa nimerudi kitandani tena. Lo, Mungu nisaidie, kamwe usiniache nipatane kwa neno. Jalia nidumu moja kwa moja katika neno. Sijali yale mtu mwingine yeyote afanyayo. Bwana jalia nikaze mwendo kwenda kwenye mahali hapo pazuri. Nimeshashawishika zaidi ya hapo awali maishani mwangu ya kwamba itahitaji upendo mkamilifu kuingia mahali pale. Hapakuwapo na wivu, hakuna uchovu, hakuna maradhi, hakuna umri wa uzeeni, hakuna mauti, ila tu upeo wa uzuri na furaha. Lolote ufanyalo, weka kando kila kitu kingine mpaka upate upendo mkamilifu. Haizuru kama ndege inayumba yumba, radi inamrika, ama bunduki za adui ziko juu yako, mambo hayo hayajalishi. Upate upendo mkamilifu. Kama ningelikuwa na upendo, ningelikuwa na nguvu na imani, hata kuyamisha milima sio kitu mimi. Hata kama ningelikuwa na lugha, ninene kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika, sio kitu mimi, isipokuwa nina huo upendo mkamilifu. Nabii anasema tuache kando mambo yote, tupige mwendo, tukaze mwendo, tuende utimilifu. Hilo ndio jambo kuu. Jitahidi umeingia kwenye ule mwili, umezaliwa mara ya pili, uko ndani ya mwili wa Kristo, mahali ambapo ni paraha, mahali ambapo mnangojwa kufanya wana wenye mamlaka, mahali ambapo hakuna hukumu ya adhabu ya dhambi juu ya walioingia katika Kristo. Nabii alisema alivyoingia kule ni upendo tu, na hakuna kitakachoingia kule isipokuwa upendo mkamilifu. Na ikiwa una kisehemu kidogo tu cha Mungu ndani yako, kitakufanya uingie kule, kwa sababu ni upendo uliotoka kule na ndio upendo utakaorudi kule. Mzee, karibu. Mungu awabariki. Mungu awabariki.
Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Amina, amina. Tumwimbie nyimbo kisha tuende kwenye kuomba. Mwokozi umeokoa, nimekuwa wako. Na sifa, sifa mwanako, utukufu, haleluya, sifa kwa mwana-kondoo Yesu, damu Simameni tumtukuze Bwana Yesu. Utukufu kwa Yesu. Nilijitahidi sana ila si upata, bali kwa kumtegemea nilipata baraka. Utukufu, haleluya, asifa kwa Mwana-Kondoo Yesu, damu imenisafisha. Utukufu kwa Yesu daima, mana mwegemee damu ikifanya kazi, inikioga kwa chemchemi itoka ayo Mwokozi. Utukufu, haleluya, asifa kwa. Inueni mikono mshangilieni Yesu, damu imenisafisha. Utukufu kwa Yesu. Sasa na kwa wapi nitaishi kwako we, fahari na shuhudi ya wokovu wa bure. Utukufu, haleluya, asifa kwa Mwana-Kondoo Yesu, damu imenisafisha. Oh, haleluya, utukufu kwa Yesu. Nasimama kwake Yesu, ameponya ya roho ya ameniondoa dhambi, anifanya mzima. Utukufu, haleluya, asifa kwa Mwana-Kondoo Yesu, damu haleluya, isha utukufu. Nilikuwa wa kifungo, niliteswa nazo dhambi, nilifungwa minyororo, o Yesu kanifungua. Utukufu, haleluya, asifa kwa Mwana-Kondoo Yesu, damu imenisafisha. Utukufu kwa Yesu. Sifa ameninunua, sifa nguvu za wokovu, sifa Bwana uhifadhi, sifa zake milele. Utukufu, haleluya, asifa kwa Mwana-Kondoo Yesu, damu imenisafisha. Utukufu kwa Yesu. Inamisha kichwa chako na moyo wako, mshukuru Bwana Yesu Kristo.
Oh, haleluya. Upasi kufanya mambo mengi na jambo, una mambo machache tu ya kufanya. Jikabidhi kwake. Yeye aliyekuleta hapa duniani akuleta kwenye ujumbe. Mwambie mimi ni wako. Mwambie sina chochote cha mkononi, nimekuja kama nilivyo. Nifanye vile utakavyo. Mimi ni wako. Nitengeneze Bwana, nahitaji roho wako. Nipe nguvu. Nipe nguvu za kushinda majaribu. Nipe nguvu za kumshinda adui. Nitie nguvu Bwana. Mwambie nimechoka. Nimechoka, mimi ni msafiri niliyetoka nchi ya mbali, nchi ya wenye dhambi, nchi ya waliopotea, nchi ya watu waovu. Nimetoka huko. Nimepita milima na mabonde, hatimaye nimefika kwenye nyua za hekalu lako. Niko hapa Bwana, nisaidie Mungu. Niko mbele zako, nihurumie Bwana. Wewe ni Mungu. Alisema abishaye atafunguliwa, atafutaye ataona, aombaye atapewa. Bwana Yesu Kristo, tuko mbele zako sahihi. Na muda huu Bwana, tumekuona katika urahisi wa injili yako, ukituhubiria kwa njia rahisi sana, kupitia mtu rahisi sana, ndugu yetu Ayubu. Umemtumia kiajabu sana. Jioni na mchana huu wa leo tumekuona Bwana Yesu. Asante, asante Kristo, asante Mfalme, asante Mungu. Umegusa maisha yetu, umegusa hali zetu. Tunaomba utusamehe mapungufu tuko nayo mengi, lakini wewe ndiye utimilifu wetu, wewe ndio nguvu yetu, wewe ndiye mwenye kututosheleza, wewe ndiye uwezo wetu. Tunaomba utusaidie kama ulivyombeba baba yetu Ibrahim katika madhaifu yake yote, huku ya hesabu hata moja, jumla ya yote ukasema hakusitasita kwa kutokuamini, hata palipojisikia na udhaifu ulimtia nguvu. Tusaidie, tusaidie Bwana, kwa kuwa sisi ni uzao wa kifalme wa Ibrahimu, sisi ni mzao wake. Tunaomba tusaidie Baba, tusaidie. Tumeona ujumbe, tumemwona nabii, tumemwona nabii uliyemtuma, na umetuambia hapo ndipo pa kuingilia, ni kwa njia ya nabii. Nabii akiingia nasi tumeingia, na ukasema chochote kilichowahi kukupenda na ulichowahi kupenda umepewa. Sisi tumepewa Branham, Branham amepewa sisi. Tunakushukuru, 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 tunakushukuru. Asante Bwana kwa kumtuma ndugu yetu wa thamani, ndugu wa thamani William Marion Branham ni ndugu yetu wa thamani. Tutaungana pamoja na hao waliotangulia mbele zako, waliotangulia mbele zetu, ambao aliwaona kwenye ono wakimlaki. Nasi Bwana utusaidie. Na amesema si ono, ni zaidi ya ono. Kama alikuwa kwenye mwili amesema sijui, kama niko vipi, ni kwa rohoni sijui. Nachojua ya kwamba niliwahisi kawaida tu kama ninavyoweza kuwahisi. Walinikumbatia, niliwakumbatia, tulionana, tulizungumziana. Oh Mungu mpenzi, tusaidie Bwana, tusaidie Mungu. Umetutia moyo asubuhi ya leo, mchana wa leo umetutia moyo kwa ujumbe wa thamani, ujumbe wa kweli. Bariki kila mmoja wetu, bariki kila ndugu dada, bariki wote waliojiunganisha kwa simu na wote watakaosikia kwa njia ya YouTube. Wabariki wote, wote wakabarikiwe, wakaseme hakika huyu ni Mungu aliyetuita kupitia ndugu yetu wa thamani William Marion Branham, nabii wa kweli, nabii aliyethibitishwa na nguzo ya moto, nabii aliyethibitishwa na maumbile, nabii aliyethibitishwa na maandiko, nabii aliyethibitishwa katika historia, nabii aliyethibitishwa kinaganaga kuliko nabii yoyote yule katika maandiko. Asante Kristo, asante Mungu, asante Mfalme, asante Mungu. Tunakushukuru kututumia mtu huyu muhimu sana. Asante Mfalme, tumeitika, tumesikia, tukaitika, tukaja, tuko hapa. Tuna ujumbe wa mtu huyo mmoja peke yake, huo peke yake. Na huo ndio Joseph anasisitiza kwamba ni ujumbe wa mtu mmoja peke yake, na wahudumu wote wa kweli wana ujumbe wa mtu mmoja, mtu mmoja William Marion Branham. Ujumbe wake ndio utakaomkamilisha bibi harusi. Ujumbe wake ndio unaomtakasa bibi harusi. Ujumbe wake ndio unaomjaza bibi harusi Roho Mtakatifu. Ujumbe wa Branham pekee ndio unaotutoa madhehebuni na kutuleta umbali huu kwa kutuhesabia haki, kututakasa na kutujaza na kutufanya wakamilifu. Ujumbe ni mkamilifu na unawatengeneza watu wao wakamilifu. Asante Kristo, asante Mungu, asante kwa mguso huu, asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu hii, asante kwa raha hii, raha isiyoneneka, asante kwa upendo wa kiungu. Asante Mfalme, umetubadilisha kutoka hali tuliyokuwa nayo tulipoingia na sasa tunavyoenda kutoka, tunatoka tukiwa tofauti. Kuna ya kimbinguni yametendeka hapa, mioyo imebarikiwa, maisha yameguswa, waliokuwa hawaamini wanaamini sasa, walio wagonjwa wameponywa sasa, waliokuwa dhaifu wametiwa nguvu sasa. Kristo Yesu, tunakushukuru, tunakushukuru. Waliokuwa wanyonge wamekuwa na nguvu, waliokuwa dhaifu wana nguvu sasa, waliokuwa wana huzuni wanafarijiwa sasa na wameshafarijiwa. Sante Kristo, sante kwa ujumbe mtamu, sante kwa neno zuri, sante Kristo kwa ibada hii, ibada ya kweli, ibada uliyoiatamia mwenyewe. Tunakushukuru, tunakushukuru. Sante Mungu, sante Mfalme, mbariki kila mmoja wetu. Oh, haleluya. Endelea kuinamisha kichwa chako ukimhitaji Mungu. Endelea kumshukuru kwa yale amekutendea. Ukijisikia upige magoti, ukijisikia usimame, ukijisikia uketi. Kwa mgonjwa aliyeletwa anaweza kaja kaombewa. Wengine tuendelee kukaa hapo na kuomba hapo hapo ulipo. Mungu atakufanyia mambo. Mgonjwa ulioletwa aweza kuja hapa tukakuombea. Amen, amen. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Kila mmoja awe katika uchaji, kila mmoja awe katika maombi. Endelea kumsihi Bwana Yesu. Oh, mwambie asikupite. Mwambie asikupite. Bwana Yesu Kristo, Mungu mpenzi, wewe ulinena kwa neno lako ukasema ishara hizi unazozifanya zitafuatana hao waaminio, kwa jina lako watatoa pepo. Sasa ni muda ambao uko kuthibitisha neno lako. Nguvu za shetani, pepo wako ndani ya binti yako. Na sasa kama waaminio tunajitambulisha kwa ujumbe huu ya kwamba sisi ni waaminio. Pepo haina nafasi ya kukaa hapa na kutulia kwenye mwili huu. Tunaifukuza itoke na itimue mbio iondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Pepo, toka kwenye mwili huu wa binti huyu. Huna haki yoyote kukaa ndani yake kwa kuwa amenunuliwa pale Kalvari. Dada yangu kipenzi, Bwana Yesu alikukomboa, akakuponya, akakulipia deni yako yote pale Kalvari. Shetani hana nafasi tena kwenye mwili huu kwa kuwa wewe ni mali ya Bwana Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako na pepo zikuache na uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Shetani na kusai mchana huu wa leo, achia mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Toka ibilisi, mapepo ondokeni, mwacheni mtu huyu akamtumikie Mungu.
Dada, pokea uponyaji wako. Bwana Yesu akuponya na uwe mzima, pepo zikuache na nguvu za Mungu zikuingie, na ukombolewe na uokolewe, ukombolewe na Bwana Yesu akutendee maajabu katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukishukuru, amina. Bwana Yesu, bariki kila mmoja mwenye haja yoyote ile mioyoni mwao na wafahamu, wako kwenye viti vyao, wako mbele wamepiga magoti baadhi, na wengine wamesimama. Kila mwenye haja, na wengine wamejiunganisha kwa njia ya simu. Naomba neema ya Mungu iwaendee kila mmoja, wapokee haja za mioyo yao, kwa kuwa neno ni kweli, na kwa kuwa neno ni kweli, ishara na maajabu zinafuata neno. Nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za ibilisi hazina nafasi. Pokeeni haja zenu. Bwana Mungu mpenzi, yeye anayewapenda, aliyewalipia Kalvari, amemtuma nabii kuwatangazia ya kwamba mmekombolewa, mmeponywa, mmepokea haja zenu katika jina la Yesu Kristo. Pokea wote, na Mungu akawatendee mema na mkamwishie yeye kwa mioyo ya shukrani. Maisha yenu, matendo yenu yakaonyeshe shukrani ya yale Mungu amewatendea katika jina la Yesu Kristo. Mungu awape yote mnayohitaji. Amina. Amen. Ndugu Asmani. Okay, Bwana kubariki. Simama, tuendelee kusimama hapo.